Angalia katika waraka wa kwanza wa Yohana
Waraka wa kwanza wa Yohana
4:1.
4:1. Wapenzi, msiamini kila roho,
Wapenzi, msiamini kila roho,
bali zijaribuni hizo roho,
bali zijaribuni hizo roho. Swala linakuja, roho ni nini? Tumefahamu kwamba roho ni nafsi iliyo hai, lakini kutaka undani wake Mola Subhanahu wa Ta'ala akawa ni mwenye kuweka elimu ile kwake mwenyewe. Hapa tunaambiwa msiamini kila roho, bali
bali zijaribuni hizo roho
zijaribuni hizo roho.
kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Msiamini kila roho, bali zijaribuni kwanza. Jaribu kujua hakika. Na tunaposema roho twamaanisha nini? Ni swali ambalo lazima tuliangalie kwa makini, ndugu zanguni. Roho, neno roho ni nafsi iliyo hai. Katika Ezekieli 18:4 inasemaje?
Haya, ndani ya kitabu cha Biblia Ezekieli 18:4, ndugu mtazamaji, nasema hivi: tazama, roho zote ni mali yangu,
Mola asema, tazama roho zote ni mali yangu. Naam, roho ni nini? Ni mali ya Mwenyezi Mungu. Roho ni nini? Ni nafsi iliyo hai ambayo ni mali ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika yake, ujuzi wake unarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Roho zote ni mali yangu.
roho ile itendayo dhambi
Roho itendayo dhambi, nafsi itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
itakufa.
Roho ambayo itaishi katika kumcha Mola Subhanahu wa Ta'ala, kukaa karibu katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kujitakasa na kujiepusha na mabalaa, basi yule itakuwa ni roho ya kufaulu. Lakini roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Kwa nini inatumika neno kufa hapa? Kwa sababu kuna kufa kwa mara mbili. Kufa ni kutokuwa na haraka. Kwa hivyo yeyote ambaye ataishi katika dunia, hatuna shaka kwamba atakuwa ni mwenye kuonja mauti. Qur'ani ishasema kullu nafsi dhaikatul mauti, kila nafsi itakuwa ni yenye kuonja mauti. Lakini kuna mauti ya pili pale mwanadamu atakayeishi katika moto mkali wa Jahannam, hatakuwa hai au hatakuwa amekufa, yuko katika hali anayojua Mola Subhanahu wa Ta'ala, tunamhesabia pia ni maiti. Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Bimaana kila mmoja atakufa, lakini yule muasi ataadhibiwa katika naro Jahannam, na kule atakuwa ni sawasawa amekufa.